Nataka nikwambie na nikuulize swali moja hili kwa jina la Yesu Kristo. Je, umechoka maisha ya umaskini na unataka umiliki na kuwa mtu mkuu hapa duniani? Nataka nikupe mahesabu. Soma neno hili Yoshua 1 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9 kwa siku 3 mara 3 kila siku. Nakupa uhakika kila utakapokwenda utaanza kumiliki na kufanikiwa. Ni kweli ni kwa muda mrefu umaskini umeshika hatamu, kukataliwa kumeshika hatamu, kukosa hata nyumba ya kuishi au hata umiliki na kukubalika kumekuwa ni shida. Hayo yote unayopitia, mbona majibu yapo kwenye Biblia? Unachohitaji ni kuchukua hatua, kulijua neno na kutembea na imani. Nataka nikupe uhakika, hili neno halitokuacha kama ulivyokuwa. Nataka nilisome hapa na wewe hakikisha unalisoma siku 3 mara 3, kila siku mara 3, asubuhi, mchana na jioni, kwa siku 3. Nakupa uhakika utaanza kuona matokeo. Yoshua 1 kuanzia mstari wa 3 mpaka wa 9, nasoma kwa jina la Yesu Kristo. Anakuambia hivi kwamba kila mahali zitakapokanyaga nyayo zako za miguu yenu nimewapa ninyi kama nilivyomwapia Musa, tangu jangwa hili na mlima huu Lebanoni mpaka mto ule mkubwa wa Frati, nchi yote ya Wahiti, tena mpaka bahari ile kubwa upande wa machweo ya jua, hapo ndipo patakapokuwa mpaka wenu. Hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowapia baba zao ya kwamba nitawapa. Uwe hodari tu na ushujaa mwingi, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyoamuru Musa mtumishi wangu. Usiache kwenda mkono wa kuume wala kushoto, upate kufanikiwa sana kila uendako. Kitabu hiki cha Torati kisiondoke kinywani mwako, bali tafakari maneno yake mchana na usiku, upate kuangalia kutenda sawa sawa na matendo yote yaliyoandikwa humu, maana ndipo utakapofanikiwa njia yako, kisha ndipo utakapostawi sana. Je, si mimi niliyekuamuru uwe hodari na moyo wa ushujaa? Usiogope wala usifadhaike, kwa sababu Bwana Mungu wako yu pamoja nawe kila uendako. Mungu amesha kuahidi yuko pamoja nawe kila uendako. Anachohitaji tu ni kushika sheria yake na kuenenda kulingana na misingi yake. Neno hili litafakari, lifanyie kazi, alafu lisome kwa siku 3 mara 3 kila siku, na kupa hakika maisha yako yataanza kubadilika. Watu wengi hatupati matokeo ni kwa sababu watu wa giza wanatembea na mahesabu ya kichawi, lakini watu wa Mungu hatutembei na mahesabu ya nuru. Watu wa giza wanatembea na mahesabu ya kishirikina ili wakuangushe, lakini sisi watu wa nuru tumelala, tumesinzia, ni wazembe, hatuna mahesabu. Ndio maana tunapigwa. Ndio maana ukiingia kwenye game, kwenye mchezo wa miguu, usipokuwa mtundu na ujuzi, ndugu yangu, utafungwa magoli mengi na mwisho wa mwisho utaaibika. Leo jifunze kuzijua hesabu za kiroho ili maisha yako yasibaki kama yalivyokuwa. Wewe ni nyota, una uwezo wa kuwa mtu yeyote hapa duniani na kufanikiwa sana kuliko mtu yeyote hapa duniani. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.